Salamu wapendwa, karibu jikoni tuandae supu ya ulimi wa ng'ombe. Ni tamu sana, yani ni tamu mno. Usipange kuacha kuiandaa hii supu nyumbani kwako. Nilinunua huu ulimi, nafikiri ni kama 20,000 hivi ya Kitanzania. 20,000 inategemeana na duka ambalo umenunua. Unakuwa kama hivyo, usafishe zaidi, uwe msafi namna hiyo. Na kama una pressure cooker unapenda kutumia, unaweza ukatumia tu. Utaweka chumvi kiasi. Baada ya chumvi utaweka kitunguu thomu, jitahidi kutumia vile vibichi. Utaweka tangawizi kama unavyoona hapo, lakini pia mimi niliongeza oregano ili kukata ile kishombo fulani hivi, na nikaongeza na garam masala. Baada ya hapo tia maji kadri uwezavyo, kama ni kwenye pressure cooker, sufuria kama mimi hivyo ninavyofanya hapo. Funika, acha uchemke uive vizuri, na unaweza kuongeza maji ili upate ulioiva vizuri. Ukishaiva kama hivyo utautoa. Ukishapoa au ukishakuwa wavuguvugu, utaanza kutoa ile ngozi ya juu, kwa sababu mimi binafsi huwa sipendi hiyo ngozi. Kwa hiyo huwa ninaitoa kama unavyoona hapo. Sio kazi rahisi, lakini jitahidi uipunguze au uitoe kadri uwezavyo, yani upate ile nyama halisi ya ulimi. Utaendelea kutoa kama hivyo unavyoona hapo. Ukishakamilisha utaanza kukatakata kama hivyo, kwa sababu tunataka kuuchoma. Na pia lakini unaweza pia ukautumia kama ulivyo hivi hivi bila kuchomwa, ila unapendeza zaidi ukiwa umeuchoma. Kwa hiyo mimi nikaukatakata kama hivyo ili viungo vyangu viingie ndani zaidi. Na viungo weka kwa kiasi, usitoe ile ladha ya ng'ombe, yani kuna ladha fulani hivi ya nyama. Baada ya hapo utaweka viungo vyako, vitunguu vyako thomu vibichi kama hivyo, pakaza vizuri, kisha utaongeza tangawizi kiasi, pakaza vizuri. Na kama chumvi unaiona bado haijakolea vizuri, unaweza ukaweka chumvi kwa mbali sana. Na pia utaweka chili flakes kama hivyo ili upate kale kaupilipili hivi fulani. Baada ya hapo unaweza ukaongeza ndimu ya kutosha. Nilisema udambudambu wa kutosha kama hivyo, na vimafuta kwa mbali. Kisha utaweka kwenye oven yako, choma kwa moto wa 180 kwa muda kama dakika 40 hivi au 45, kwa sababu ulikuwa ushaiva, tunataka tu uchomeke vizuri. Baada ya hapo utakuwa uko tayari, utakatakata kama hivyo. Mpendwa, hichi kitu ni kitamu jamani, ni kitamu mno. Ile supu yako ambayo uliiacha pembeni sasa utaipasha moto, ukishakatakata nyama zikiwa za moto utaserve. Kama unapenda hii recipe usisite kujaribu, ni nzuri sana. Na utaona utofauti wa kwenda kununua ulimi sehemu tofauti na wa kupika nyumbani kwako. Kwa kweli hichi kitu ni kizuri sana. Mpaka dada yangu wa kazi alisema, mimi silagi ulimi, sijawahi kujaribu, ila aliupenda sana. Mpendwa, usisahau kulike, kushare, kucomment kama una swali, na bila kusahau kusubscribe. Hadi wakati mwingine, ninawapenda sana. Shukran.